You saw from the technical side.
It's a good game of football. When you go to the knockout stage, it's always looks to be very interesting to play because you're not looking at the points, you're just looking at the final results. So all the teams tried very hard to make sure that at least they win the game. Good luck for them, they won the game, and always there is a very big lesson to learn. But again, it's a game of football. You work from the tactical point of view, but again, you are not in charge of the game. The referee always they're going to be in charge of the game. So nothing much to say with that perspective. We are always I'm going to look forward for the next time and try to make sure that we improve on whatever areas that we're having as far as the football development itself are concerned.
Okay, coach, you could say the same in Swahili for those who want to hear it in Swahili.
Nusu fainali na sehemu nyingine za aina yote kwa maana ya mtoano, siku zote timu zinakuwa ziko zina focus ya matokeo ya mwisho. Sio sababu ya kupata point, ni kwa sababu ya kutaka kusonga kwenye hatua ambayo inafuatia. Bahati nzuri kwao, wameweza kushinda mchezo. Tumejaribu kwa namna ambavyo tulikuwa tumeplani kufanya na kila kitu kilikuwa kinaenda vile ambavyo tulikuwa tunataka, especially kuanzia kwenye kipindi cha kwanza na namna ambavyo tulikuwa tumeuanza mchezo. Lakini kwenye mpira wa miguu ukiwa mwalimu unabakia kwenye ualimu, kuamini kwenye mbinu na mipango ambayo unakuwa umeipanga. Mambo mengine yote ya game hauko in charge wa kuamua kwamba ni nini ambacho pengine kinapaswa kutokea uwanjani. Ni wakati ambao CECAFA pia wanatakiwa kufanya evaluation nzuri, kwa sababu unapokuwa unaandaa shindano unataka kuliangalia kwenye maeneo manne. Unatakiwa kuangalia kwenye development ya wachezaji, unatakiwa kuangalia kwenye development ya coaches, unatakiwa kuangalia kwenye development ya waamuzi na unatakiwa kuangalia development ya organizers wenyewe, kwa maana ya utawala mnafanyaje. So kama wachezaji wanaendelea vizuri, bila shaka wachezaji watakuwa hawawezi kufika popote kama hayo maeneo mengine yatakuwa hayafanyi vizuri. Kwa kama nitakuwa na maneno mengi ya kusema, hivyo ndivyo ambavyo naweza kusema. You can look at it from the two perspectives. Number one, there's no way you can deny that the girls are tired. We had a very tight week, day in, day out playing the games. No much time to recover. Obviously, as the tournament goes on, you don't expect the energy to be up there. The energy will always deteriorate, and maybe that's the effect of what you have observed. But again, it's a game of two sides. We play the game 2 days. We had only 2 days to rest. Our opponents, at least they had 3 days to play. I mean, to rest, because at least they played earlier than the way we played.
Same in Swahili?
Kuchoka
Or Swahili want in Swahili, there are other questions.
Maybe.
So you can say.
Kuchoka inawezekana, sio kitu ambacho unaweza kukataa kwamba wasichana hawajachoka. Tumekuwa na ratiba ngumu, ratiba ambayo unacheza leo, unapumzika kesho, kesho kutwa unacheza. Hauwezi kutegemea kwamba level ya fitness na energy kwa wachezaji ikawa inaenda juu. Kinyume chake lazima itakuwa inashuka chini, lakini ni mpira wa miguu ambao unachezwa na pande nzuri. Advantage pengine ambao wenzetu walikuwa nayo, walipata siku 3 za kupumzika, sisi tulipata siku 2 za kupumzika. Lakini mwisho wa siku unapaswa kuwa na sababu nyingi sana unapokuwa umepoteza game, lakini it's a game of football. Walioandaa na walioplani waliona muda unatosha, na kwa hivyo hauwezi kusema kwamba sisi pengine mazingira yametufanya tukacheza ambavyo tumecheza. Tunapaswa kukaa na kuangalia tena kwenye ubao na tuone tunaweza kuja na plani ya aina gani. Toka mwanzo tulishasema tunataka kucheza michezo mingi ambayo inapatikana kwenye shindano, lakini mchezo wa mshindi wa tatu sio mchezo ambao tulikuwa tunauhesabia. Tulijua tulikuwa matamanio ambayo tulikuwa nayo ni kucheza michezo mitano, meaning nusu finali na finali, lakini tumeangukia kwenye mshindi wa tatu. Hatuwezi kusema hatuwezi kucheza, kwa hivyo ni lazima tukae tuplani. Mara zote kinapokuwa kimetokea kitu ambacho pengine haukuwa umekitarajia sana, unahitaji muda utulie na uweze kuona kwamba una strategize kiasi gani kwenye mchezo ambao unafuata, na hivyo ndivyo ambavyo tutafanya, na tuone pengine kwenye huo mchezo ambao yatakuwa ni marejeo ya mchezo ambao tulicheza kwenye group stage utakuwaje.